Tumetoka mbali. Kuanzia 1963 mtoto Mwafrika amepitia changamoto nyingi, nyingi sana. Ingawa tumekuwa na maendeleo kadhaa, lakini bado kuna changamoto. Kinachonifurahisha kwa karibu miaka 10 ambayo imepita, mtoto msichana katika nchi yetu ya Kenya amenawiri sana, amefanya vizuri, amepiga hatua kubwa sana.
Pupils of Sikata. There's a reason why you're here today, because wewe ndio umekuja hapa, and when you're sitting here today, we are wearing the same uniform, meaning we are equal. But ukikaa hapa wewe mwenyewe unajiuliza, back home, how does it look like? Yes, you sitting here today, you left home. Some of you didn't even have breakfast. You've not been even eating at all. And you're coming here today, you want to make jokes, you want to join groups that are going to mess you up. At the end of the day, ni wewe peke yako utatembea mguu mosi guu pili mpaka kwenu nyumbani. Ukifika huko, hakuna kitu kimebadilika. So the reason why you are coming to school here is you are the one who is going to change what your home looks like.
Ni chache, lakini nashukuru kwa sababu kuna wenye wameamini wakajua kwamba mwanzo huu hatutasimamisha, tunaanza movement ya kuleta education na kuhakikisha kwamba kila mtoto Mwafrika, kila mtoto wa Bungoma County, kila mtoto wa Kabuchai, kila mtoto wa Sirisia, kila mtoto wa Kanduyi, kila mtoto wa mwenye ako Webuye West, kila mtoto mwenye ako Bumula na constituencies zote za Bungoma County wanapata quality education. Tunasema quality education. Tuko pamoja nikisema quality education? Na kama Friends of Watoto ninamaanisha kwamba marafiki wenye wameamini ya kwamba tulipitia magumu, lakini watoto wetu tuwapee opportunity wasipitie magumu. Si sawa sawa? Na one of the things yenye tunafanya kama Friends of Watoto huwa tunafanya program inaitwa Rescue. One of the things ya kwamba najua kwamba tuko na watoto wengi katika streets, watoto wenye wanang'ang'ana, lakini sio watoto wenye wamepoteza maono.